Hatimaye baada ya kufahamika kwa wanafainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao ni Al Ahly ya Misri pamoja na Esperance de Tunis ya kule nchini Tunisia, mabingwa wa soka nchini Yanga wameendelea kuwa miongoni mwa timu zilizokuwa katika nafasi nzuri kwenye viwango vya Afrika kwa mujibu wa CAF, kwa maana kwamba mpaka sasa Yanga inashikilia nafasi ya 13 kwa ubora. Lakini nafasi hiyo ya 13 inaifanya Yanga pia kuwa na fursa ya kuweza kuwa miongoni mwa timu 10 ambazo mwisho wa siku kwenye kuanza kwa michuano ijayo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, endapo itafuzu kwa michuano hiyo, basi kwa mara ya kwanza katika miaka karibuni Yanga itaepuka kushiriki michuano hiyo kwa kuanzia hatua ya awali kabisa ya mchujo maarufu kama preliminary stage ama trim down qualification round. Iko vipi? Ni kwamba kwa kawaida shirikisho la soka barani Afrika CAF, pale timu zinapokuwa tayari majina yameshawasilishwa zilizofuzu kwa ligi ya mabingwa barani Afrika, yaani mabingwa kutoka katika mashirikisho wanachama 56, halafu unaongeza na timu nyingine mbili zinazoshika nafasi ya pili katika ligi 12 bora barani Afrika, jumla zinakuwa timu 68. Sasa zikipangwa kwenye orodha, 10 zenye viwango vya juu kuliko nyingine zote huwa hazianzii hatua ya awali ya mchujo. Ndio, hapa lazima nifafanue vizuri. Iko hivi, kuna orodha ya viwango vya ubora ambao huanza namba 1 mpaka ya mwisho katika zile ambazo walau zimekusanya pointi katika misimu mitano. Lakini ili kupangwa sasa timu ni mpaka ifuzu kwa hatua ya ifuzu kwa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu timu inaweza ikawa miongoni mwa timu ambazo kwenye orodha ya CAF kwa misimu mitano performance yake, ufanisi wake uko juu, imo ndani ya top 10, lakini katika msimu ujao ikakosa kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu katika nchi yake si miongoni mwa timu zilizofuzu, ama kwa kutoa ubingwa au kwa kutoa nafasi mojawapo kati ya mbili endapo ni katika ligi zile 12. Sasa kwenye orodha iliyopo hivi sasa, na maelezo yake nitayatoa kwa ufanisi zaidi kuhusiana na hili ninalolisema, ni kama ifuatavyo. Kwenye orodha ya CAF hivi sasa tunapozungumza, namba 1 ni Ahly ya Misri. Ahly ya Misri yenyewe ina pointi 82, lakini inao uwezekano wa kuziongeza zaidi pointi hizi kwa sababu imetinga hatua ya fainali. Itacheza mwezi Mei dhidi ya Esperance de Tunis, mechi ya nyumbani na ugenini. Ikitoa ubingwa, maana yake itaongeza pointi 5 na pointi zake zitakuwa 87. Hii Ahly ya Misri. Lakini ya pili ni Esperance de Tunis. Esperance de Tunis ina pointi 61, lakini nayo ina uwezo wa kuongeza pointi 5 ikafikia pointi 66 endapo tu itatoa ubingwa, kwa sababu nayo imefuzu fainali, itacheza dhidi ya Ahly katika mwezi huo wa tano. Ya tatu ni Wydad Casablanca ya Morocco. Wydad ina pointi 60, haina uwezo wa kuongeza kwa sababu haikufuzu hata hatua ya robo fainali msimu huu. Ya nne ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Mamelodi yenyewe ina pointi 54. Ya tano ni Zamalek. Zamalek ya Misri. Zamalek ina pointi 43 ambazo inaweza ikaziongeza na kufikia 48 kwa sababu yenyewe imefuzu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Ikitoa ubingwa itaongeza pointi 5 zaidi. Lakini ya sita ni RS Berkane. RS Berkane ya Morocco. RS Berkane ya Morocco ina pointi 42. Nayo inaweza ikaongeza pointi 5 kwa sababu ndio iliyofuzu fainali ya kombe la shirikisho, itacheza dhidi ya Zamalek. Ikitoa kombe manake itaongeza pointi zake 5 zaidi na kuwa pointi 47. Halafu ya saba ni Simba ya Tanzania. Simba ya Tanzania, Simba ina pointi 39, Simba ya Tanzania. Ya nane ni Petro Atletico ya Angola. Petro nayo ina pointi 39 kama Simba, lakini siku zote pointi zikilingana kwa mujibu wa taratibu za CAF, ile iliyokusanya pointi zake katika miaka karibuni zaidi ndio inakuwa juu kuliko nyingine. Sasa katika misimu mitano iliyopita na sasa, Simba imekusanya pointi karibuni, imekusanya pointi nyingi zaidi kuliko Petro, na ndio maana iko juu kuliko Petro ingawa zote zina pointi 39. Ya tisa ni TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. TP Mazembe yenyewe ina pointi 38. Halafu baada ya TP Mazembe ya 10 ni CR Belouizdad ya Algeria. CR Belouizdad ina pointi 37. Halafu baada ya CR Belouizdad ya 11 ni USM Alger. USM Alger nayo ni Algeria, ina pointi 36. Halafu ya 12 ni Raja Casablanca. Raja Casablanca ya Morocco ina pointi 35.
Ya 13 ni Yanga ya Tanzania. Yanga ya Tanzania, Yanga ina pointi 31. Ya 14 ASEC Mimosas ya Ivory Coast. ASEC ina pointi 30. Halafu ya 15 ni Pyramids ya Misri. Pyramids ina pointi 29. Hizi ndo timu 15 bora kwa viwango vya CAF hapa tunapozungumza na pointi zao. Sasa uwezekano wa Yanga kuwamo miongoni mwa timu 10 ambazo hazitashiriki hatua ya awali ya mchujo katika ligi ya mabingwa barani Afrika unatokana na ukweli kwamba baadhi ya timu ambazo zimeizidi viwango kwenye hiyo orodha hazitashiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Yenyewe Yanga ina nafasi nzuri kushiriki kwa sababu hivi sasa katika ligi kuu Tanzania bara inaongoza ikiwa imecheza mechi 24 ina pointi 62. Yes, inayofuatia Azam, hii Yanga, hii Azam, hii Simba. Azam nayo imecheza mechi 24 lakini ina pointi 54. Azam ikishinda mechi zake zote sita zilizosalia, maana yake uwezo wake ni kutimiza pointi 72. Lakini Yanga imebakiza michezo sita. Sita yote ikishinda maana yake itakuwa pointi 18, ukijumlisha hapo itamaliza na pointi 80. Kwa hiyo Yanga iko katika nafasi kubwa nzuri ya kumaliza kuwa bingwa ama kushika nafasi ya pili na hivyo kujihakikishia tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Hata hivyo itategemea namna itakavyocheza katika mechi zake sita zilizobaki, kwa sababu upo uwezekano ikizubaa Simba, Azam zikatoa hizo nafasi mbili za juu, Yanga ikakosa. Lakini endapo ikafanikiwa kufuzu kwa ligi ya mabingwa barani Afrika, maana yake itakuwa sasa ina fursa ya kutocheza hatua za awali kama katika msimu huu ambapo hatua za awali ilicheza dhidi ya ASAS ya Djibouti na kisha ndio ikafuzu kwa raundi ya kwanza ambayo ilicheza dhidi ya Al Merrikh ya Sudan. ASAS miongoni mwa ushindi iliupate, nakumbuka vizuri, ilishinda mabao 5 katika siku iliyoitwa Maxi Day, na kisha ikashinda tena mechi ya marudiano, lakini pia ikashiriki raundi ya kwanza sasa ambayo ilicheza dhidi ya Al Merrikh. Mechi ya kwanza walicheza kule nchini Rwanda katika uwanja wa Pele kule Kigali, ambako El Merreikh ilitumia kama uwanja wa nyumbani. Yanga ilishinda 2-0. Halafu mechi ya marudiano Azam Complex, Yanga ilishinda 1-0, ikasonga mbele kwa raundi ya kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ushindi wa jumla wa mabao 3-0. Ikumbukwe kwa taratibu za CAF, hatua ile ya awali inafanya mchujo, inaondoa baadhi ya timu, halafu zinazofuzu pale zinakwenda raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza wanaofuzu ndo wanakwenda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ndio maana katika msimu huu wa 2023-24 watani wa jadi wa Yanga, Simba hawakushiriki hatua za awali. Badala yake walicheza raundi ya kwanza ambayo mshindi wake huenda katika ligi ya kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Wakacheza dhidi ya Power Dynamos kule Zambia, wakatoa sare ya 2-2, Chamazi wakatoa sare ya 1-1, Simba ikatinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa faida ya bao la ugenini kwa mujibu wa taratibu za CAF, kwa sababu ilitoa 2-2 kule Ndola kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa, lakini nyumbani kwake ikatoa 1-1. Sasa uwezekano wa Yanga kama itafuzu ligi ya mabingwa barani Afrika kuwamo katika timu 10 ambazo hazitashiriki raundi ya awali uko kama ifuatavyo. Ni kwamba hapa tunaona Al Ahly, Al Ahly upo uwezekano mkubwa ikawa miongoni mwa zinazofuzu kwa sababu mwenendo wao si mbaya, iko fainali, ikitoa ubingwa tayari itakuwa na tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa. Lakini pia kwa miaka ya karibuni Al Ahly huwa ni miongoni mwa zile zinazomaliza timu mbili za juu katika ligi kuu ya Misri. Of course hivi sasa wanaongoza ni Pyramids, wana pointi 35 lakini wamecheza mechi 16. Al Ahly inashika nafasi ya 11. Zamalek inashika nafasi ya 12, lakini zote zina pointi 21 21, lakini zina viporo vingi. Al Ahly wamecheza mechi 11. Kwa hiyo mechi zao tano za viporo wakishinda ili kuwa sawa na mechi walizocheza Pyramids, maana yake watapata pointi 15, ukijumlisha pointi 21 zitakuwa pointi 36, wataipita hata Pyramids inayoongoza. Lakini kwa ufupi tuseme ligi ya Misri bado sana. Mechi zao kule huwa ni 34 kwa sababu kuna timu 18. Kwa hiyo uwezekano wa Al Ahly kuwepo upo mkubwa, Esperance uwezekano upo mkubwa, lakini Wydad hii haipo kabisa katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwenye ligi yake ya Morocco kule, ligi kuu ya Morocco, bingwa atakuwa ni miongoni mwa timu mbili tu. FAR Rabat inayofundishwa na mwalimu Nasreddine Nabi inaongoza ligi na pointi 64, imecheza mechi 27, bado mechi tatu kukamilisha ligi. Lakini ya pili ni Raja Casablanca yenye pointi 60 lakini ina mechi 4 mkononi. Ya tatu ni RS Berkane. Berkane wana pointi 43, wana mechi 5 mkononi. Mechi 5 wakishinda zote watakuwa na pointi 48.
I mean, watakuwa na pointi 15. 15 ukijumlisha 43 itakuwa pointi 58, hazitafikia pointi 60 za Raja wala 64 za FAR Rabat. Kwa hiyo RS Berkane haitashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Wydad ndo nafasi ya 4 inashika kwenye ligi yao hivi sasa kwenye msimamo. Ina pointi 41. Imebakiza mechi tatu kukamilisha ligi. Ikishinda zote itakuwa na pointi 9. Ukijumlisha 41 itakuwa pointi 50 ambazo ni pungufu ya pointi 60 za Raja, pointi 64 za FAR Rabat. Kwa hiyo Wydad haimo katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Mamelodi uhakika. Zamalek tia maji tia maji. Inaweza ikafuzu, inaweza isifuzu. Lakini tumesema ligi kuu ya Misri bado sana. Ila kwa msimu uliopita bingwa alikuwa Al Ahly, ya pili ilikuwa Pyramids. Pyramids ya kina Maeli imekomaa na hata sasa inaongoza ligi, lakini mechi bado nyingi. Kwa hiyo tuassume tu kwamba tukadirie kwamba Zamalek wapo, lakini Berkane hawatakuwepo kwa sababu nilizotoka kuzieleza kwenye msimamo wa ligi yao. Hata washinde mechi zote tano walizobakiza katika ligi hawataifikia Raja wala Al Ahly. Simba inategemea, ila uwezekano upo kwa sababu wanao uwezo kuiporomosha hata Yanga yenyewe, wanao uwezo kuiporomosha Azam. Petro uhakika, TP Mazembe uhakika, CR Belouizdad mara nyingi huwa ni uhakika kule Algeria. USM Alger hii uwezekano mdogo kule katika ligi kuu ya Algeria, mwenendo ulivyo hivi sasa MC Alger inafanya vizuri sana, uwezekano wa kukosa ligi ya mabingwa msimu ujao ni mdogo, lakini kwa kawaida pia CR Belouizdad huwa haikosi katika zile nafasi mbili. Kwa hiyo USM Alger uwezekano ni mdogo. Raja tayari uhakika, nimetoka kueleza katika ligi kuu ya Morocco tayari imeshajihakikishia nafasi mbili za juu, itashiriki ligi ya mabingwa. Yanga nimetoka kueleza na ndo tunaijadili. Kwa hiyo assumption inaweza ikawepo isiwepo, lakini ASEC na Pyramids zifuzu haziathiri Yanga kwa sababu zipo chini ya Yanga. Sasa endapo hali iko hivi, maana yake nafasi ya Wydad sasa itakuja Mamelodi, hapa itakuja Mamelodi. Halafu hii nafasi ya Mamelodi inaweza ikapanda Zamalek endapo itakuwa miongoni mwa zile zitakazofuzu, itakuja Zamalek, alafu Simba itakuja kwa juu yake, Petro itakuja nafasi ya juu. Kwa hiyo zinapishana nafasi. Zikipishana nafasi, maana yake ukihesabu vizuri hapo Yanga unaiona na kuwepo miongoni mwa zile top 10. Ikiwa miongoni mwa top 10, ndiyo hapo inakuja hesabu ya kukosa zile mechi za hatua ya awali endapo itafuzu kwa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Ila hayo yote ni mafikirio kwa sababu ligi bado. Yanga yenyewe inategemea itamaliza vipi mechi zake sita ili hatimaye iwe miongoni mwa timu mbili zitakazomaliza kileleni na kufuzu kwa ligi ya mabingwa barani Afrika, na hasa endapo itatetea ubingwa wake kwa mara ya tatu mfululizo. Lakini pia USM Alger ina nafasi finyu kama nilivyotoka kueleza. Wydad wameshatoka, RS Berkane wameshatoka, washiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ule ufanisi wa Yanga katika misimu ya karibuni kufanya vizuri sana msimu huu ikifika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, msimu uliopita kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, vimeibeba mno Yanga katika hivi karibuni, na sasa inazungumzwa kuwa na uwezekano wa kuingia top 10 katika mpangilio wa CAF katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa timu ambazo zitaepuka kuanza zile mechi za awali kabisa za kuondoa vibonde. Ikumbukwe Yanga jitihada hizo za kupanda kwa viwango vya CAF hivi sasa na kuwa miongoni mwa klabu kubwa, ikiwa msimu uliopita ikitajwa kuwa miongoni mwa klabu 5 bora barani Afrika, imefanyika hivi karibuni tu kutokana na jitihada, mfumo wa uendeshaji chini ya Rais Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji, CEO Mtine na viongozi wengine watendaji ndani ya Yanga. Imefanya Yanga iwe na kikosi bora zaidi, iwe na makocha bora kama ilivyo hivi sasa kwa kocha Miguel Gamondi mwa Argentina, msimu uliopita Nasreddine Nabi. Matokeo yake leo hii Yanga haimo tena miongoni mwa zile timu zilizokuwa chini sana. Ikumbukwe misimu kama miwili tu iliyopita nyuma, Yanga ilikuwa haimo kwanza ilikuwa katika timu ya 75 kwa ubora ikitegemea pointi zilizozipata wakati iliposhiriki hatua ya makundi kombe la shirikisho msimu wa 2018. Baada ya hapo ikapotea kabisa, kukosekana kabisa katika orodha ya viwango vya ubora vya CAF. Lakini leo hii Yanga ni ya 13. Yanga ni miongoni mwa timu zimepanda sana kwa viwango hivi karibuni, kutoka haipo katika orodha mpaka kuwamo katika timu 13, na hatimaye sasa inakuwa na uwezekano wa pengine kuingia katika timu 10 kwenye upangaji ratiba kama nilivyotoka kueleza. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba kwa taratibu za CAF, ili timu iwe katika orodha ya viwango ni lazima ifuzu hatua ya makundi ama kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa barani Afrika kwa misimu mitano. Sasa Yanga mara ya mwisho kabla ya msimu uliopita ilifuzu hatua ya makundi msimu wa 2018 kombe la shirikisho, ambako ilimaliza mkiani ikapata pointi 0.5. Baada ya hapo Ikapotea, haikuwahi kushiriki tena hatua ya makundi, na hivyo ikawa si miongoni mwa timu bora barani Afrika, sio tu katika 20 bora, hata 30 bora Yanga haikuwepo. Lakini baada ya kile ilichokifanya katika msimu uliopita kufika fainali na sasa kufika robo fainali, hivi sasa Yanga ipo katika nafasi ya 13. Inazipiku ASEC, inapiku Pyramids, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs na timu nyingine nyingi, ukiondoa hizi nilizozitaja ziko juu. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.